Upendo Msuya. Wafanyabiashara na watu wenye kipato kikubwa wameshauriwa kuwa na utamaduni wa kujikita na kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana na kuondokana na kasumba ya kuhifadhi pesa majumbani bila kuzifanyia uzalishaji wowote. Tupate taarifa zaidi.
Uwekezaji kwenye masoko ya mitaji na dhamana sio tu kumeelezewa kutasaidia kukuza uchumi wa taifa, bali pia kutasaidia kukuza ajira nchini na hivyo kupunguza kundi kubwa la watu hususan vijana wasio na ajira. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na baadhi ya wasomi wa vyuo vikuu nchini pamoja na naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji wakati wa sherehe za kuwatunukia zawadi za fedha taslim washindi wa shindano la pili la vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kwenye shindano la insha na majibu ya papo kwa hapo lililokuwa na lengo la kuwajengea uelewa na elimu ya masoko ya mitaji na dhamana, shindano lililoandaliwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana nchini.
Kuna fedha nyingi zipo mikononi mwa watu bila uzalishaji wowote. Fedha hizo zingewekezwa katika uzalishaji mali, zingeweza kukuza uchumi wa taifa letu na watu wetu zaidi ya asilimia 7.2 ambayo tunaona tunakuwa kila mwaka.
Serikali ingesaidia kukua kwa ujuzi kuhusu capital markets ambazo hizi zinaweza zikasaidia serikali yenyewe kupata mapato kupitia vitu kama kodi, na kama kwa wananchi wakifunzwa kwamba wakiwekeza kwenye hizi capital markets wataweza kufanikiwa na kupata hela ambayo badala ya kuificha sehemu wangeweza kuileta huku na kuwasaidia kupata dividends hapo mwisho.
CIs kama UTT ya Tanzania, na washauri waweze kuwekeza kwa pamoja ili mitaji hata kama midogo walionayo kwa pamoja ikikua itaisaidia serikali katika maendeleo ya kila siku.
Kwa upande wake, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana yenye jukumu la kusimamia, kuendeleza na kudhibiti masoko ya mitaji na dhamana nchini imeeleza kuwa kwa sasa kipaumbele kilichopo ni kuzijengea uelewa juu ya fursa zilizopo na namna ya kuendeleza masoko ya mitaji nchini.
Katika hafla hii ni matokeo ya juhudi zile ambazo mamlaka inachukua katika kuendeleza au kutekeleza jukumu lake la kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji Tanzania, na inatumia mikakati mbalimbali.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Waziri.